E bana, moja kati ya mastars ambao tumekutana nao usiku wa Viking leo ni Jacqueline Wolper. Jackie, mambo vipi?
Poa, mambo?
Poa, umependeza bwana.
Asante sana.
Hivi nani amekuvalisha kuanzia juu mpaka chini?
Nimejivalisha mwenyewe House of Stylish. Unajua kuanzia nianze hii kazi, kiukweli sijawahi kuvaa kwa mtu yoyote. Huwa navaa kwangu ili nijue nikichambua, nikisifiwa, nijue nakosea wapi na natengeneza wapi na nafanya kitu gani. Yeah.
Okay. Hebu tuongelee kuhusiana na House of Stylish. Tumeona kwamba umemvalisha Akothee, alikupost kwenye Instagram page yake akakushukuru. Hivi ilikuwaje kwaje? Ni kwamba aliona zile post ulizokuwa unapost katika page yako akapenda mishono au ni kutokana tu na kujituma?
Kwanza ni shabiki yangu, alafu nikaja nikajikuta pia na mimi ni shabiki yake kwa sababu yani kumbe tulikuwa tunapendana, like ananikubali na mimi namkubali. Alafu ni mtu ambaye nimemfollow siku nyingi hata kabla hajanifollow yeye. Kwa hiyo kilichotokea, amependa kazi yangu, akaniambia kwamba napenda unavyovaa sana, napenda siku moja wewe univalishe. Mimi sikutaka hata apime vipimo wala nini. Unajua mimi nikikuangalia tu najua kwamba unapima, yani unavaa nguo size gani size gani. Hata kama ni kurekebisha basi utarekebisha kidogo sana. Kwa hiyo nilichokifanya, lakini hiyo nafanya sana kwa watu wembamba, watu ambao kidogo skin, yeah. Kwa hiyo nilichokifanya nikachangamkia tenda faster faster. Nikamtengenezea nguo, basi nilivyomtumia akazipenda. Yaani akazipenda sana. Kwa hiyo akatoa oda nyingine tena ya video yake kwa sababu next week nafikiri ana video. Kwa hiyo niko kwenye harakati za ku kwa nini? Harakati za kumtengenezea nguo. Kwa hiyo nilikuwa nime feel proud, nikasema okay. Kwa hiyo Instagram inatutangaza sehemu nyingi sana kwa sababu sio yeye tu, kuna mtu Nigeria pia nimemtengenezea na ni designer mkubwa, lakini amekataa kabisa nisimtaje. Kwa hiyo nafurahi kwamba Instagram inanitangaza na watu wangu wa Instagram wanaendelea kunipeperusha, nakuwa happy na nimefurahi sana, yeah.
Sorry, hapo hapo kidogo elezea, umeshapata madili wengine kutokana na hiyo hapo?
Mengi sana, alafu ya watu wakubwa, lakini wengi wao kiukweli ni ma Mrs somebody, hawataki ni waposti, na wengine pia ni mastar. Lakini Nigeria nimepata wawili, Ghana nimepata mmoja, South Africa nimepata watatu, lakini wengi wao hawataki ni waposti. Kwa hiyo nabaki tu na admire, najikubali, na furahi, lakini hivyo. Kwa hiyo mtu mimi na mwangalia customer, sio kila customer naweza nikamposti. No, namwangalia yule anayetaka, anayekubali na ana appreciate. Kwa hiyo hata kama uwe nani ukiniambia kwamba sitaki kupostiwa, mimi nakushonea ili mradi tu ni rizike kwamba okay, kumbe kazi yangu imefika sehemu fulani na imependwa. Yeah.
Akothee alikulipa shilingi ngapi?
Yeah?
Akothee alikulipa shilingi ngapi?
Lipa vizuri sana. Yes, Madam Boss kabisa. Come on.
Huwezi kutaja?
Siwezi kalipa kwa dola, afu kanilipa vizuri sana, nachanganyikiwa, sielewi.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo tuzungumzie, umeongelea kuhusiana na kuwavalisha watu wembamba au labda ni wa maslim na nini. Kwa nini sio watu wanene? Ni kwamba watu wanene ina
Wanene ni wengi sasa kuliko wembamba. Yaani mimi napata watu wanene kuliko hata wembamba. Yeah. Ndio maana hata nilivoleta zile nguo za China kidogo zilidoda. Wakawa nauza sana za kushona kuliko zile za China. Kwa sababu za China leta slim. Alafu watu wenye hela sasa hivi mamen ni wanene.